Yako na nguvu yako, usikubali kikarudi nyuma. Na Bwana anasema mimi ndiye mwanzo. Ulipoanza umeanza na Kristo, lazima ikasimame kwenye ya kwamba sasa imekamilika, ninaiona imeumbika, ili jambo kule kugeuka, huu ugonjwa lazima uishe, nimemkimbilia Bwana. Luka, uwe na moyo mkuu, lazima tuondoke. Haleluya. Kuna watu wanatamani kufunga ndoa eti. Hakuna, lazima ikamilike. Hiyo yaani nasema hivi, huo sawa, lazima ukamilike. Hawa watoto wenye tumbo lako aliposema ukazae uongezeke, hii lazima likamilike. Lazima watoto waje wamtumikie Bwana ili waweze kutawala sawa sawa. Utashangaa Bwana amesema yeye ndiye mwanzo, anakwenda kukamilisha huko alikokutoa. Wacha nikupe nyama moja kidogo. Hebu soma nyama ya Yeremia.
Bwana alimtokea zamani.
Bwana amekutokea na ndio maana upo hapa.
Zamani.
Huko alikokutoa, huko kwenye majanga alikokutoa, kwenye magonjwa alikokutoa, kwenye mateso alikokutoa, kwenye kudharauliwa alikokutoa, kwenye kushusha alikokutoa, lazima atakamilisha leo.
Amen.
Amekuita na akamilishe, na anataka alitukuze jina lake kupitia wewe. Na wewe unaangalia mitambo ya media hapo, Bwana anasema kutokezee, atakamilisha.
Amen.
Hiyo pressure sio kukua, ila Bwana anajitwalia utukufu.
Amen. Amen.
Kuzuia, akamhamisha Adamu na Eva, akawalisha matango mwitu. Hawakulishwa bali mwenyewe ndio wameliwa na Mungu amezaliwa. Yesu amekuja kwa ajili yetu, anasema mimi ndio mwenyewe hapa, tunavuka na tutaondoka sawa sawa. Hao waliokaa njiani kwako, moto wa Roho Mtakatifu kawakute, watatoka kwa jina la Yesu.